Nzuri sana.
Ndio.
Kwa sababu huyu jua haja hiyo ndio udongo Ulaya.
Mke wangu tunauza nyumba basi.
Acha bwana.
Udongo Ulaya kipindi hicho ndio udongo Ulaya. Na hapa sasa wewe usiongee sana kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua kuna mazingira yanatengenezwa.
Wewe.
Niachie, niachie.
Wewe endelea.
Umeona?
Endelea dalali kazi yako.
Kingine chini kuna handaki. Sawa?
Hii ndani ya nyumba hii.
Kuna handaki unaweza ukafuga hata wale ng'ombe mwitu na nini.
Kwa hiyo wakati wote ikitokea problem kama ni vita nini, najisevia ya kwenye handaki.
Na kilichonifilisha mimi hela sina. Ningenunua nafikiri ningekutafuta wewe. Na hii bati sio msauzi.
Hii bahati yangu Ujerumani.
German. German. Hungary, German.
Ah.
Umeona? Njoo, njoo, njoo.
Okay.
Na tenki.
Tenki moja muonesha tenki.
Mama na tenki.
Uko sawa mke wangu?
Kwenye hela kweli watu wanakuwa makini.
Ah, unahifadhi maji.
Eh.
Kwa hiyo bomba likikatika haina shida.
Fulu mkoko. Sasa umeme kama wote kwa sababu
Naona na umeme kama kawa. Umeme naona kumwaga.
Au kauki hapo umeme.
Naona taa mpaka sasa bado zinawaka.
Hapo umeme hawezi kukauka hata mara moja.
ili bati lenyewe lina kama solar power fulani.
Uongo mke wangu.
Sasa tuzungumzie masuala ya pesa. Kivulini.
Okay, sawa.
Pumzika kidogo mzee wangu.
Mambo nani?
Mimi sikai, mimi sio mkaaji.
Hapa.
Sio mkaji.
Bwana mimi mwili wangu unafanya kazi, niko vizuri. Sio lele mama.
Sasa mimi nafikiri hebu ngoja ngoja. Rasta. Mimi sitaki kuongea maneno mengi ukaniona labda nataka kuongeza ongeza hela na nini.
Ndio.
Na kukutanisha na boss Titi for
Ndio.
Titi for taki.
Mzungumze. Sawa? Lakini zile asilimia zangu zinakuwa
Zipo pale pale. Uongo mke wangu.
Kweli mume wangu, pale pale.
Sawa.
Hapo sasa.
Okay. Ila kwa kweli, okay. Sasa nyinyi ndio wenye nyumba, si ndio maana yake?
Ndio maana yake.
Hapa tuelewane. Mimi nyumba nimeipenda.
Umeipenda?
Kwanza inasemekana ina handaki.
Chini kwa chini.
Inaandaki chini kwa chini.
Ikitokea problema mitutu mitutu, mimi nazama kwenye handaki.
Biashara imeisha.
Samani, samani, samani kidogo.
Bila samani.
Halo. Wewe milioni 15 unamuuziaje huyo? Achana naye. Tumsubiri Mwarabu. Mzungu. Aya basi sawa, atamleta mzungu.
Okay. Ana dili nyingi jamani, ana dili.
Professional.
Unaona bwana, kwa hiyo nimeipenda nyumba iko tere BSK sebele nimecomprendre.
Sawa sawa.
Oui?
Wow.
Ndio maana yake.
Unaona bwana? Kwa hiyo kama vipi hapo tuongee tujue tunafanyaje, ni shilingi ngapi mnauza? Anyway, no problem. Unaona bwana, nyinyi nyumba mnauza shilingi ngapi?
Sawa, tulia basi kidogo, sio na haraka sana. Nyumba mnauza bei gani, shilingi ngapi? Tulia kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Hapa sisi tupo pea. Hayupo single, tupo pea.
Dalali kajitoa. Unasema dalali?
Sawa, dalali kajitoa, lakini sisi tupo pea. Mimi na mke wangu namaanisha.
Sijajitoa, nipo hapa hapa lakini kuna kihali fulani nimekitengeneza. Kuna mawingu nimeyatengeneza, mvua ikinyesha na loa.
Basi haina shida, yemesha.
Umenielewa mzee wangu?
Mkopea.
Tupo pea sisi, mtu na mke wake hapa.
Ndio maana.
Sasa naomba kidogo tukae confidential na mke wangu. Tuwajenge afu tunarudi tena. Dakika 0 tu.
Mnong'onea haraka haraka, mnong'onea haraka.
Haya.
Tujadili kwanza.
Sio, umenielewa? Hii nyumba hii huyu lazima atauza tu kwa hela ndogo kwa sababu rasta hawana shida hawa.
Sawa, alafu vipi ujue? Inaonekana hii nyumba tutaiokota.
Hii
Kwa sababu wanaonekana wana taabu, wana shida hawa. Kama hawajakopa vikoba hawa.
nyumba ya bure na wewe umepiga madini, najua mna hela za madini nyinyi wazee wa migodini.
Ngoja tuwasikize wanataka shilingi ngapi.
Haina shida. Na kuna ndege inauzwa. Tukitoka hapa kuna ndege inauzwa.
Ndege mimi Diamond.
Milioni 20 nyumba ndio bei ndogo kwa sababu hapa hii nyumba imekaa barabarani. Tuuze milioni 25 mke wangu, sawa?
Milioni 25.
Ndio maana yake.
Alafu kweli watu tumeigharamia, tunaandaa kichini.
Unaandaa kichini kwa chini. Sawa?
Kweli mume wangu tuna akili.
Lazima niwe na akili mimi si baba.
Unaona?
Kwambia hiyo ndege yenyewe nao simple iko.
Milioni 25. Haya bosi.
Ndege mimi Diamond.
Nimerudi.
Oh, sawa sawa.
Baba.
Haya. Mmeenda confidential, no problem wewe na mkeo.
Yeah.
Ofa yenu ya kwanza nauza shilingi ngapi?
Baby, niongee mimi uongee wewe.
Ngoja niongee mimi.
Maliza.
Yaani kwanza kutokana na nyumba ilivyokuwa ina ubora na lile andaki chini kwa chini, lile tenki hilo, maji nini, umeme. Yaani umeme hata ukikatika huko hapa unakuwepo.
Sasa unaingiliana kwenye madaraka. Wewe taja bei. Hiyo hiyo mimi nishaongea. Sababu mimi nitakuwa kuna haja mimi kuwepo hapa.
Ndo naenda.
Dalali wewe ishakaa pembeni.
Kutakuwa kuna haja mimi kuwepo hapa.
Wewe tulia tulia tulia.
Dalali uko umeshakaa pembeni, tulia.
Kwa hiyo hapa sisi tunachotaka mimi na mume wangu milioni 25.
Yeah. Sawa sawa mke wangu.
Kwa hiyo ndio hivyo mzee, kutokana na vitu vilivyokuwepo humu ndani kama dalali alivyokuambia, thamani yake ni shilingi milioni 25.
Maskini, hela ndogo kabisa hawana tamaa eh?
Bibi nangu hela ndogo. Wewe milioni 25 mchezo. Wewe unayo milioni 25?
Sio. Nipate wapi?
Wewe mwenyewe ni bado ufanye mpango tupunguzie, unang'ang'ana eti hela ndogo, hela ndogo. Maisha haya. Okay. Sasa mimi nimeelewa ofa yenu ya kwanza ni milioni 20 na ngapi?
Na tano.
Na tano.
25.
Yeah.
Sasa na mimi mnisikilize ofa yangu.
Sawa.
Tunakusikiliza.
Kiukweli kabisa kutokana na maisha Tunakwenda nayo na jinsi alivyo.
Ndio.
Mimi nina 400,000 tu. Nitainunua nyumba kwa kila kitu kilichopo ndani ya nyumba, ikiwezekana hata na wenyewe 400,000. Habari ndo hiyo.
We mzee, we mzee upo timamu?
Ah, hiyo bibi yao unasoma. Ndio hela nilikuwa nayo 400,000, na mimi nimeongea ofa yangu. Ah, vipi?
Nakuuliza we mzee upo timamu wewe?
Vibaya mno, na ndio maana nikaipenda.
Kabisa upo timamu. Upo timamu kabisa wewe.
Ndio maana yake.
Kuna nyumba ya kuuzwa 400,000 kweli katika maisha haya?
Rasta.
Kuna nyumba ya 400,000 katika maisha haya wewe mzee?
Rasta.
Tunataniana.
Rasta.
Tunataniana akili.
Sasa si ndio ofa yangu mimi hiyo?
Boss.
Wewe vipi bwana?
Mimi si ndo nimekuleta?
Na habari ndio hiyo.
Na mimi si ndo nakufanya mpango ununue nyumba. Nyinyi si ndo mmeniambia mimi nitafute bosi wa kununua nyumba?
Ndo maana yake.
Ndio.
Sasa tusikilizane.
Ehe.
Unajua kwenye kutaja hela huyu bwana laki nne kweli sio hela, hela hela. Kuna namna yani unaweza ukasema sio hela lakini ni hela. Kuna vitu.
Hela, we 400,000 hela.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Wewe chukua hii 400,000, hujapoteza kitu. Kwa Mungu huwezi jua fungu lako liko popote.
Hapo sasa.
Mungu anakupangia mipango popote wakati wote.
Unasema mimi 400,000 nichukue.
Chukua.
Unajua gharama niliyotumia hapa katika hii nyumba?
Gharama ya chana na nyinyi si mna shida, mnauza nyumba yenu. Nyinyi si mna shida. Kama mmekopa vikoba
Mume wangu hapa
Mke wangu.
mkalipa hela za watu.
400,000 hatuchukui. Lakini hatuchukui si.
Sikiliza. Umesikia dalali? Umesikia na wewe mzee? Hapa biashara imekufa na hakuna biashara. Kwanza tumegaili kuuza mimi na mke wangu.
Hii?
Uongo mke wangu?
Kweli?
Usinitolee macho.
Tumegaili kufanya biashara na nyinyi.
Usinitolee macho kama gari ugaili, usinitolee macho. Na mimi nimegari kununua 400,000 yangu naenda kuweka nyumbani.
Basi kama wewe unatamani hela yako kakae nayo, mimi natamani nyumba yangu naishi nayo.
Kabisa.
Unajua hiyo fedheha inakuwa upande wangu. Unasikia boss?
Utafuga kuku mu.
Boss, unajua fedheha inakuwa upande wangu. Kwa sababu mimi nimemtafuta bwana, nimemtoa zake migodini.
Mke wangu, wanaleta dharau sana hawa.
Sio, umenielewa?
Wanatudharau.
Achana naye.
Mnaleta dharau.
Bwana,
Shampoo yenyewe imemshinda.
Wewe mzee.
let's go.
Shampoo imemshinda
Wewe mzee.
Mimi lekanaga na nene.
utani.
Hebu toka kwangu.
Yaani
Nokutula.
Ondoka kwangu.
kupendeza kote huko suti nini hapo leo
Matapeli hao mke wangu.
Soki.
Na
ununue nyumba
Matapeli mke wangu.
wewe mwanamke mzima unajenga nyumba afu ina nini? Ina nini ndani?
Mke wangu matapeli.
ina andaki.
Inaandaa.
Wewe dalali, usije tena kwenye mji wangu.
Nyumba ina andaki.
Labda tukuuzie andaki 400,000.
Kwenda bwana. Sikia.
Hebu sogea wewe mzee.
Andaki lako silitaki.
Njoo, kuna nyumba nyingine iko nyuma hapo.
Msije nikakunyonya macho, kichwa kama beberu.
Kuna nyumba nyingine iko nyuma. Kuna nyumba iko nyuma.
Mwangalie viliviza.
Hapa sijapoteza kitu.
Miguu katangulia na kuja vile.
Wewe
Nenda huko, mwana kwenda wewe.
Sasa Mungu tungeuza 400,000 tungeenda kulala Muhimbili.
Mke wangu hawa wapumbavu sana, afu anaonekana matairi, afu huyu mmoja anaonekana huyu utapeli huyu.
Zinaingia zinatoka.
Yule dishi limeyumba, huyu dalali mwenye dishi limeyumba.
hivi ulikuwa serious kweli kutaja 400,000 au ulikuwa unawatania?
Mimi nilikuwa niko serious. Maisha sasa hivi lakini si mchezo kama ulivyosema, lakini hela. Mwana kang'ang'ania milioni 25, milioni 25 hiyo kwio. Yeah, maisha haya.
Ah, kumbe ufala huyo. Sawa. Tufanye kitu kimoja. Mimi umeshanisumbua, sawa. Si umesikia napigiwa simu za milioni 15, milioni 30, sijui lete mzungu, lete mchina.
Kwa hiyo.
Mimi hapa kuna muda umesha waste time. Anytime something problem where to be.
Kwa hiyo
Survey. Fanya mpango.
what is the survey?
Yaani kuna ile hela ambayo huwa inatolewa kwa ajili ya usumbufu. Kwa sababu sisi ndo tunahangaika, tunahakikisha nyinyi mnapata mnavyovitaka. Survey yani.
Hasa nyumba sijanunua. Wanyama yang'ania hela nyingi. Alafu mimi tena nitoe hela nikupe wewe survey. Hivyo umerogwa.
Sasa you waste my time, my man.
Izibele bogus we bwege nilekanaga na nene. We bwege nini? Una wazimu wewe. We bwege nini? Nini survey survey? Nikulipa survey nyumba haijauzwa. Sijanunua nyumba nikupe survey hiyo vipi? Na mimi survey ananilipa nani? We bwege nini? Survey ya nyoro. Lekanaga na nene. Ye, yeah, bebe nango.